Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na good news. Tuna taarifa nzuri sana, taarifa ambayo kikweli imewasurprise watu wengi sana. Mashabiki wa madada Ray C, unaambiwa Ray C bana, amejifungua. Ray C amepata mtoto. Licha kuwa yeye kwenye page yake ya Instagram akaweza kuposti, yeye ameposti picha ikimwonyesha akiwa na tumbo kubwa sana. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimebe surprised kwa sababu nilikuwa sijui kama ni mjamzito. Alikuwa amepotea kwenye mitandao ya kijamii, na mara nyingi alikuwa akiposti, alikuwa anaposti labda vitu vingine tofauti tofauti au anaposti tu tumbo alionekani, kumbe alikuwa ni mjamzito. Kwa kweli kwa miaka hii karibuni mastaa wetu wa kibongo wamebeba mimba wengi wengi sana, wengi wengi sana, na wamepata watoto wengi, na imekuwa kama vile fashion ya sasa hivi kuwa na mtoto, unakuwa proud na mtoto wako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbe tunaamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana, kwa sababu Ray C ni miongoni mwa wadada ambao wameongewa sana, wametukanwa kwamba hawana kizazi, watu hawazai, unajua zile. Tukimzungumzia madada ambao wametukanwa sana ni tunamzungumzia JD, Lady Jaydee inamaanisha Ray C na Wema Sepetu ni wadada ambao wanaongelewa sana, lakini Ray C tayari yeye ametoka huko na ameshajifungua, japokuwa haijulikani mtoto gani, mtoto wa kike au wa kiume, hajasema. Wadau wanasema hivyo. Yeye amekuja kuposti picha ya tumbo ili watu waseme kama ni mjamzito, lakini za ndani unaambiwa akishajifungua, na soon tutamuona mtoto wake akiamua sasa kumtoa, tutamuona, tutamjua, lakini sio kama ni mjamzito, ila akashajifungua dada yetu kipenzi. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Kwa hiyo tunasubiri tu Mwenyezi Mungu pia ambariki dada yetu Wema Sepetu, lakini vile vile Lady Jaydee. Wakati tukifika tutaona pia wanapata watoto. Hongera sana kwako Ray C, Mungu ni mwema wakati wote. Kaposti hiyo, kaposti wimbo akiwa anasikiliza wimbo huo na akasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi jamani, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kwa hiyo akashukuru sana. Kajala Masanja akaja kusema kwamba jamani, hongera sana baby, hongera sana, hongera sana. Ray C akasema kwamba thank you. Shilole, mastani wengi sana hapa wamejitokeza kumpongeza dada yetu. Shilole akasema kwamba woyo mashallah sister. Ray C akasema kwamba nakupenda sana. Rosary akasema kwamba Ariri, congratulations my love, so excited for you. Mungu akutangulie dada yangu. Akasema kwamba thank you love. Wasema mashallah, one day yes na mie nitaitwa mama inshallah. Wasema Mungu kakumbuka, amkumbuke pia na Wema Sepetu wetu. Hapa the Iron Lady akasema kwamba hongera my ninja, Mungu azidi kukubariki, Yesu azidi kukulinda, angali Mungu alivyo mkubwa, usikate tamaa dada yangu. Wasema kwamba wapi connection na wenzio Jide na Wema Sepetu wapate mtoto. Au hapa ni Rina Sanga akasema kwamba congratulations my sister. Barnaba Classic akasema kwamba wow, nakupenda dadangu. Barnaba akamwambia kwamba nakupenda pia. Huyu hapa Talia Onyando akasema kwamba congratulations my love. Wasema kwamba usikate tamaa, rehema za Mungu ziendelee kukubariki. Wewe ni zaidi ya mshindi. Nadhani watu watakuamini. Huyu hapa Lavalava akamwambia kwamba wohu uhu. Huyu hapa Daisy akamwambia kwamba akaweka emoji ya kukodoa macho tu. Huyu hapa akamwambia wow, congratulations to you my dada. Akamwambia kwamba asante amin. Msema kwamba mbona kama sio sura yako au ndo ukubwa. Wasema huwa anamsubiri mpaka dada wa Marekani aposti. Wasema one of the best news ever ndo hii sasa ya siku, kwamba hii ndo best news kwa kutokea Ray C kuwa mjamzito na kupata mtoto. Sema hongera sana, Mungu akaoe mtetezi na mlinzi wenu siku zote. Umeweza ndugu yangu, Mungu akubariki. Wasema hongera my ninja, Mungu azidi kukubariki, Yesu azidi kukulinda. Angalia Mungu alivyo mkubwa, usikate tamaa hata siku moja. Wasema na imani Wema naye ipo siku Mungu atamuona. Hongera Rehema Ray C Chalamila. Wasema kwamba to God be the glory. Wasema hongera sana my dear. Wasema hongera, hongera, hongera sana mjukuu wa Uncle Vincent huyo. Wasema kwamba awe hongera sana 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 baby. Ray C, Allah akusimamie katika safari yako, mdogo wangu uvuke salama. Wanasema kwamba namjua kiuno bila mfupa nikiwa na miaka 5 and sasa ni miaka 29. Ndoa anapata mtoto kweli, nisikate tamaa na mimi ipo siku nitapata mtoto. Kwamba anamjua Ray C akiwa na miaka 5 mpaka leo hii ana miaka 29. Kwa hiyo anakuambia kwamba asikate tamaa, ipo siku na yeye atapata mtoto. Wasema shida sisi wenye upendo wa kweli tukicomment amtujibu, ila siachi kucomment. Hongera sana Rais. Wasema mashallah, hongera bado Wema na Jide tu, na wao zamu ikifika watapata watoto. Wanasema hongera kipenzi. Wanasema kwamba I miss you, I used to love your songs so much when I was a retro. Wanasema hongera sana star wa kweli wa muziki wa wanawake, hongera sana Rehema. Wanasema mashallah, I'm happy for you my baby girl. Allah kuvishe salama, amen. Wanasema kwamba oh my God, oh my God, oh my God, Mungu ni mwema, nimefurahi sana kama vile mimba ni ya kwangu. Mwenyezi Mungu akupe ulinzi mtoto wako na akazaliwe salama, mpenzi. Yaani wengi siku hizi wakisha kupostia picha ya mimba, si kwamba ndo picha ya mimba hiyo, kashajifungua mwenzenu. Kwa sababu tunampa hongera. Ndio maana pia Jokate aliposti picha za mimba lakini alikuwa ameshajifungua tayari. Kina Elizabeth Michael hivyo hivyo wameposti picha za mimba lakini walikuwa wameshajifungua tayari. Kwa hiyo siku hizi wanafanya hivyo ili kuweza kuepusha maneno maneno ya watu. Unajua walimwengu si watu wazuri. Wenyewe mtaloga mimba, kumbe mimba haipo, kuna mtoto tayari. Nasema hongera sana, na mimi sitaki kukata tamaa, na mimi nipo siku Mungu atanipa mwanangu. Wasema hongera, hongera mno kipenzi, hongera dia, hongera wajina wangu Rehema, na kupenda sana. Kumbe Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Mungu akiamua kukupa anakupa tu. Wewe umekuwa ni wa mfano kabisa. Wasema ya ya ya, hongera sana, I love you mami, happy for you RAC. Wasema Mungu ndio kila kitu. Hongera dada, nimejikuta na furahi tu, nimefurahi sana. Wasema hongera sana dia. Wasema God is good for all time. You are loved by Jesus. What a testimony kwa kweli. Mungu amekubariki wewe mwanamke. Wasema awe, hongera sana Rehema Chalamila Ray C, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kwa kweli siku zote. Wasema alhamdulillah, nimefurahi sana, Mungu akubariki binti Rehema. Jamani hadi nywele zimesimama. I'm happy for you mami. Mwenyezi Mungu akujalie na wewe upate wa kwako. Mungu ni mwema wakati wote. Mungu anabariki sana. Hongera dada yetu, tunakupenda mno mno mno. Bwana, sijui wewe una maoni gani? Weka mtu hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa neno kwa subscribe na kila makingine unagusa mara moja kwa ajili ya kupata taarifa nyingi ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry.